Kubwa.
Ana bahati kubwa.
Mpaka naona da.
Pia namuona hivi.
Yaani kama sijaoa mimi ningemuoa mwanamke.
Ah, babu acha hizo.
Bonge moja mtoto kabisa.
Kaolewa na ataka
Hebu tuambie basi usiku na baadhi ya vitu na kuna ODAMA. Tumelisikiza tangazo hapa kwamba baadhi ya wana Bongo Movie, Bongo Movie wakiwa wakali kabisa wakiongozwa na ODAMA.
Yeah.
Hebu tuambie ODAMA hasa na show hii ya leo.
Yeah. Okay. ODAMA kama ODAMA, yeye ni special appearance kwenye show, lakini pia ODAMA kama ODAMA kampuni yake imeshirikiana na kampuni ya Arbabu Entertainment kwa ajili ya kufanya tukio kubwa kama hili.
Okay.
Lakini pia ndani ya kampuni tumepata sponsor kutoka kwenye movie mpya ya Mr.
Okay.
Kiongozi.
Okay.
Na watu wa Tanga wamepata kama bahati kwa sababu hii movie of course imetoka, lakini bado watu wengi hawajaiona. Sasa kwa mapenzi tu ya ODAMA mwenyewe na kampuni yake J Film for Life, akaona kwa Tanzania amechagua Tanga.
Okay.
Na mimi mwenyewe nimepata furaha, nikaona basi vizuri tukakaa pamoja tukafanya kitu kikubwa.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo usiku hapo chini utakuwa sambamba kabisa na
Na uzinduzi wa movie ya Mr.
Mr.
Kiongozi.
Kiongozi.
Yeah.
ODAMA karibu sana. Tanga ni mara kwanza Mike hapa. Si mara kwanza.
Hapana, sio mara ya kwanza, lakini kuja kwa ajili ya mambo haya ya movie nafikiri ndo mara yangu ya kwanza.
Ndio mara kwanza. Kwa nini umechagua Tanga Mr. Kiongozi?
Nimechagua Tanga kwa sababu Tanga naipenda.
Ndio.
Naipenda sana. Kwa hiyo nikasema nataka kuandaa hiki kitu basi nitaanza na Tanga. Kwa hiyo watu wa Tanga ni kama wana bahati na mimi kwa sababu nawapenda sana, nikaona wawe watu wa kwanza kabisa. Yeah.
Say yeah, yeah. Yeah, yeah. Say yeah, yeah. Yeah, yeah.
Chengli ma chengli loso.
Changa loso.
Safi sana, unaona umeambatana na watu wakali kweli Bongo Movie. Utakuja kutuambia baadaye, utakuja kusikika mmoja baada ya mwingine. Hebu tuiangalie hii Mr. Kiongozi na hii Tanga, tutarajie vitu gani hasa baadaye?
Watarajie vitu vizuri kabisa kwa sababu hii ni movie yangu mimi ambayo ni latest. Movie imetoka, lakini nikasema baada ya kutoka kuna sehemu ambayo movie haijafika. Kwa hiyo nikasema ni wakati wa Mr. Kiongozi tour ambao nitazunguka baadhi ya mikoa, lakini nikasema nianze na Tanga. Kwa wale wote ambao movie imetoka na hawajaiona, basi ningeomba leo wasikose pale Nyumbani Hoteli ili waweze kupata burudani kutoka kwa Rayvanny na pia watapata kopi ya Mr.
Okay.
Kiongozi.
Kuna vitu gani hasa ndani ya Mr. Kiongozi ama ni mapema sana?
Kuna vitu vizuri sana, lakini kama nikisema hapa itakuwa haina maana. Kwa hiyo watu ambao wanatupenda kwanza sisi Bongo Movie na wanapenda kazi zetu, basi wasikose kuja pale. Utapopata kopi yako tu ukienda kuangalia, naamini utaelewa kabisa na utapata ujumbe mzuri sana ambao uko ndani ya movie ya Mr.
Okay.
Kiongozi.
Tunaizungumzia Mr. Kiongozi, tukimzungumzia ODAMA basi ODAMA anafahamika zaidi tangu nyuma kule alipoanza. ODAMA wa aina gani kipindi kile na sasa hivi?
Kwenye Mr. Kiongozi ni ODAMA ambaye ni mwingine kabisa kabisa kabisa. Ni mwingine kabisa kwa sababu nimecheza nafasi ambayo sijawahi kuicheza. Nimecheza kama house girl. House girl ambaye hana maadili.
Okay.
Na mwisho wa siku unajua unapokuwa ni mfanyakazi wa ndani, wengi wanakuwa na picha fulani. Wanaamini kwamba wafanyakazi wa ndani kuna vitu hawezi kuvifanya au kuna sehemu hawezi kufikia. Lakini huyu mfanyakazi wa ndani alicheza kwenye Mr. Kiongozi, mwisho wa siku alipata kitu kizuri sana. Kwa hiyo watu wasikose kuja pale ili wapate movie yao, watajifunza kitu. Kwa sababu pia sisi movie tunafundisha.
Okay.
Kwa hiyo mtu akipata kopi yake atajifunza kitu kizuri sana. Yeah.
Sawa, tunaizungumzia Mr. Kiongozi usiku wa Pochi Nene. Sababu turejee kwako kabla hatujarejea pia kwa wana wengine.
Yeah.
Waambie pia wanatanga usiku huu wa Pochi Nene, ODAMA, Mr. Kiongozi ameitaja zaidi.
Yeah.
Vipi kwa upande wa kiingilio?
Kiingilio ni shilingi 10,000 na pia nimefurahi kwa sababu watu wa Tanga wamemiss show kubwa kama hizi. Mara mwisho ni mwaka 2016. Sasa leo ni mwaka 2010, miaka miwili watu wamemiss show. Kwa hiyo naamini kabisa watu watakuwa wengi sana. Tumeweka kiingilio shilingi 10,000 ili kwamba kila mmoja aweze kuweza kufika.
Kwa hiyo 10,000 hii na vitu vyote viwili hivyo atavipata.
Yeah, na hiyo 10,000 yenyewe pia ni kama tuseme kuna zawadi ndani yake. Ukitoa shilingi 10,000 unapata na DVD original ya Mr. Kiongozi.
Si bure kabisa hiyo.
Ni bure ya, ni bure ya.
Wanatanga mpewe nini saa? Tunaweza pia tukaruhusu simu kupitia 06 zipo
Yes. Complimentary, apate complimentary. Yes.
Ataulizwa swali, mtu akijibu vizuri atapata.
0656885445. Kuna swali kutokea kwa Arbabu, namba yetu ni 0656885445. Zipo complimentary. Turejee, tutoe nafasi pia.
Yeah.
Karibu sana dada.
Asante.
Kujitambulisha, maiki wapo ya kwako peke yako hiyo.
Asante sana, nimefurahi sana kufika katika mji wa Tanga. Wanasema waja leo ondoka leo, lakini huwa nimesikia sometimes unaweza pia usiondoke.
Hauondoki sasa hivi hapa.
Ah, Ya, mimi katika movie ya Mr. Kiongozi nimecheza kama ndio mke wa Mr. Kiongozi. Ya, kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kuambia kwamba yani ukikosa kuiona hii movie utakuwa umekosa kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tunawakaribisha wapenzi wote wa Tanga jioni usiku wa leo waje pale waone na show kutoka kwa Rayvanny kupata CD ya Mr. Kiongozi. Unaona wewe pamoja na familia yako bila matatizo yoyote, maana imeonekana kwamba Bongo Movie unaweza ukakaa ukaangalia watoto wakawakimbia. Hapana, hii ina mafundisho kwa watoto, kwa wakubwa, kwa vijana, wazee na kila mtu. Kwa hiyo Wanatanga, karibuni sana.
Okay. ODAMA, turejee kwako. Tungepata pia fursa tukawasikia hawa ambao wapo nyuma yako.
Okay. Ujio wangu hapa nimeambatana na Biafini for Life Crew, lakini baadhi yao ni watu ambao wamecheza movie.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri labda nianze na kaka hapa.
Sheikh. Hapa Tanga sisi tunaita Sheikh Ustazi.
Anaweza kaongea mawili matatu.
Maiki hapa.
Hey,
Wewe humo ndani, wewe umecheza kama nani humo?
kabisa. Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika Tanga.
Okay.
Leo nakuja Tanga sana, lakini leo nimekuja kikazi na kazi ndio imenileta Tanga na kampuni ya Joy Film for Life.
Ndio.
Mimi kwenye Mr. Kiongozi nimecheza kama dereva. Dereva ambaye hatuwezi kumaliza uondo wote
Sema matatizo yako wewe. Sema.
nimecheza kama dereva ambaye ndani humo mke wangu naishi naye ndo anaitwa ODAMA. Lakini baadaye nafanya kuingiza shida zangu.
Wewe baba, basi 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 basi.
Okay, anyway. Oh, lakini wito mkubwa ambao mimi ningependa niseme, tumekuwa na tatizo moja kubwa sana kwenye industry ya Bongo Movies.
Okay.
Watu wanaamini kwamba tumepoteza uelekeo, wanaamini kwamba filamu zetu zilikuwa hazina maadili, lakini wasibitishie ODAMA kama ODAMA jina lake lilivyo na sifa ambazo ODAMA anazo, nikiweza kuzielezea ningechukua muda mwingi, lakini Wanatanga watanisaidia na Watanzania kwa ujumla. Ni msanii pekee ambaye hana hizo skendo za ajabu, hana matatizo na Watanzania. Ni msichana ambaye ustaa umepatikana kwenye movie, sio magazeti, sio kashfa, sio nini. Kwa hiyo anaendeleza kile kipao walichonacho.
Ngoja ngoja. Say yeah, yeah.
Yeah!
ODAMA.
ODAMA!
Chengli ma chengli loso.
Tanga Liloso. Umeona bwana ni msichana ambaye kiukweli ametunzwa na kukua kwenye movie. Ameenda kwa maisha yake halisi anayoishi, ni mwenye nidhamu ya hali ya juu sana. Kwa hiyo hata kwenye filamu zake anazocheza zilizopita na hii ya Mr. Kiongozi, ni filamu ambayo unakaa na baba, mama, mkwe, watoto na mkatazama bila kipande hata kimoja cha kufanya ukaona aibu au ukakimbia au ukashika remote. Remote unaweka chini ya meza, unaangalia movie na inaisha.
Mwanzo mwisho.
Naamini hili Wanatanga leo nalisema, na tutakuja kurudi mwaka mwingine kwa filamu nyingine wakituamini. Tanga ni mji wa heshima, ni mji wa historia, watu wake wana adabu, wana heshima zao, wana tafsiri zao za kimaisha. Kwa hiyo hata Mr. Kiongozi maana tumesema tuanzie Tanga kwa sababu ni mji unaofanana na movie yetu. Niwakaribishe sana usiku wa leo na kwa burudani tu tuna Rayvanny. WCB nadhani wanajua ni watu ambao wa burudani, miziki yao ni ya kiburudani. Ukimwangalia kuanzia Boss, Diamond na vijana wake akiwemo Rayvanny, ni watu ambao wanafanya burudani ya kutosha sana na wamefanya Tanzania kuwa mbele zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisha Wanatanga, tumewaletea Rayvanny, tumekuja na sisi wa Bongo Movies kusupport mziki na filamu ni kitu kimoja. Zote hizi ni burudani na zote hizi ni sanaa, na kwa sababu usanii tuna ushirikiano wa kutosha, tumeona tukifanya hicho kitu. Mtu ambaye pekee nakimshukuru kwa kila kitu ni Arbabu MB Entertainment. Ni mtu ambaye kiunganishi kikubwa sana. Tanga ina mtu mmoja muhimu sana.
Yeah.
Wakimtumia huyu, Tanga itabadilika sana kwa upande wa burudani na sanaa. Hivyo tu.
Okay. Sawa, shukrani sana dereva bwana.
Thanks.
Mtu mwingine anaitwa Idrisa Makupa.
Tanga Liloso.
Master mwenyewe.
Tanga ni
Mbona mnapiga kelele? Kuna nini kwani?
Karibu hapa Tanga Liloso.
Kwani kuna nini hapa? Mimi mwenyewe mgeni.
Tanga Liloso, Tanga Liloso.
Karibu sana.
Eh bana, nimekaribia.
Kwani umesikia nini hawa?
Nashukuru kwa jina naitwa Idrisa.
Makupa.
Hilo ndo jina la wazazi. Idrisa Elikana Makupa. Hayo ni majina matatu.
Okay.
Mimi nina makabila mengi. Ila kabila langu ambalo rasmi ni Mchaga na Mdigo. Mimi ni mtu wa Tanga, Mtu wa Tanga pamoja na Pangani.
Basi karibu sana.
Mimi bwana nikwambie kabisa lazima mimi napiga fagio, sio ni tabu. Mimi mbunge wangu Jumaa Aweso. Pangani.
Kwa raha zangu. Lakini hayo tuachane nayo. Kilichonileta hapa ni movie.
Ndio.
Movie kupitia kwanza makofi kwenye hilo. Pigeni makofi nyinyi. Mimi naishi vizuri Tanga kwa sababu ya ODAMA bwana. Kwanza nisiseme bwana, piga makofi.
Ni kweli. Narudia tena kwa mara ya pili.
Yote kwa yote kwanza lazima niwashukuru watu wa Tanga.
Changa lima.
Ili lazima tuheshimu. Mimi nimekuja juzi hapa.
Ndio.
Mimi nimetangulia kabla ya ODAMA.
Ndio.
Boss kanituma, tangulia kijana wangu kwa sababu ananiamini. Nikafika maeneo ya Tanga nimepokelewa vizuri. Hii Tanga huwa haipingiki. Miaka yote hii asilia ishi. Hongera kwao. Wamenipokea vizuri. Kaka, niseme hivi.
Ndio.
Kazi ilonileta hapa ni kazi ya Mr. Kiongozi ambaye mwenyewe nimeshiriki. Naitwa Ndindindi.
Ndi?
Ndindi. Hatari au Ndindi.
Ndi nini huyu ni nani ndani ya Mr. Kiongozi?
Kama kawaida, mzee wa opereto, mzee wa changalima changaliroso, mzee wa kushakwa.
Eh?
Na shakwa umo hatari. Sasa nisikupe maneno mengi, wewe unataka umbea, sikupi.
Eh.
Wewe pamoja na watu wa Tanga na waomba mje pale nyumbani hoteli kwa kiingilio cha Bukuteni au teni hiyo kiuni.
Tukutane pale usiku. Nyumbani hoteli. Bas.
Kawaida lugha ya Kiswahili ni 10,000. Njoo pale kwa 10,000 yako, ingia. Utapewa CD free. Wakati umepewa free unaweka mfukoni, alafu utaiona, ndio utamuona Ndindi kafanya nini au Ndindindi kafanya nini mle.
Okay.
Lakini huku mtaani tukikutana sasa hivi toka, ndio maana nasema watu wazuri hawa nimekutana nao kule mtaani, wameanza kuniunga mkono kule kule. Yaani ukihisi hauji, basi tukutane mimi na wewe tuuziane CD. Na kuuzia CD kwa maana kwamba unakubali mimi nimekuja na mimi nakubali wewe unanikubali.
Okay.
Ehe, mkazi wa Tanga.
Sawa. Basi sawa.
Sawa.
Basi hakuna la Inatosha.
Niendelee au nikae kimya? Nikae kimya.
Tosha. Wewe ukiongea hapa mpaka asubuhi.
Oh. Nikae kimya. Au niendelee? Ah, basi ngoja niseme jingine.
Tosha.
Nasema jingine kwamba hata jana Idi yangu nilikula kwa Aribabu.
Ndio, ndio.
Aribabu ni mtu muhimu bwana, lazima niseme hivi. Mpigeni makofi Aribabu bwana. Ndio kasababisha tunatamba hapa.
Basi sawa.
Sasa hivi nakaa pembeni sasa.
Basi sawa. Huyu ni Mr.
Watu wa Tanga hoi.
Ndindindi. Oi.